Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na wenzake watatu wamekwama katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, leo Jumatano tarehe 20 Oktoba mwaka 2021, Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi iliyopo Mawasiliano mkoani Dar es Salaam imetupilia mbali mapingamizi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu ya kupinga maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili katika kesi inayowakabili Adam Kasekwa yasitumike mahakamani hapo kama sehemu ya ushahidi wa Jamhuri. Mapingamizi hayo yametupwa mbali leo Jumatano na mahakama hiyo mbele ya Jaji Mustafa Siyani wakati akitoa uamuzi wa kesi ndogo katika kesi ya msingi iliyotokana na mapingamizi dhidi ya maelezo hayo ya onyo. Mbali na Mbowe na Kasekwa, watuhumiwa wengine katika kesi ya msingi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya kula njama za kufanya vitendo vya ugaidi ni Halfan Hassan Bwire na Mohamed Abdullahi Ling'wenya. Kesi hiyo ndogo ndani ya kesi ya msingi ilitokana na mapingamizi ya upande wa utetezi dhidi ya maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili Kasekwa yaliyowasilishwa mahakamani hapo na upande wa Jamhuri kama sehemu ya ushahidi wake, wakitaka yasitumike kwa madai kuwa yalichukuliwa kinyume cha sheria, ikiwemo mtuhumiwa kuchukuliwa maelezo hayo nje ya muda na bila ridhaa yake. Kasekwa na Ling'wenya walikamatwa tarehe 5 Agosti mwaka 2020 maeneo ya Rau Madukani, Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo inadaiwa kuwa Kasekwa alihojiwa tarehe 7 Agosti mwaka jana katika kituo kikuu cha polisi Central mkoani Dar es Salaam. Akitoa uamuzi katika pingamizi la muda, Jaji Siyani amesema kifungu cha sheria namba 50 kidogo cha pili na cha 51 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 kinaruhusu muda wa kumhoji mtuhumiwa kuongezwa kwa masharti maalum, ikiwemo mkuu wa upelelezi kuongeza muda au kuomba kibali cha kuongeza muda huo mahakamani. Jaji Siyani alisema hoja ya Jamhuri kuchelewa kumhoji Kasekwa kwa sababu ya mtuhumiwa huyo kuwasaidia kumtafuta mwenzao Moses Lijenge mkoani Kilimanjaro na Arusha kisha kumsafirisha kutoka Moshi kuja jijini Dar es Salaam ina mantiki. Na mnukuu Jaji Siyani: "Ni maoni yangu kwamba kuchelewa kwa kuhojiwa na kuchukuliwa maelezo Kasekwa kulikuwa na sababu na kwamba zinafanana na matakwa ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya mwaka 2019 kifungu cha 50 kifungu kidogo cha pili. Kwa mujibu wa matakwa ya sheria hiyo, muda uliotumika kumbeba na kumsafirisha kuja Dar es Salaam Kasekwa haupasi kuwa ndani ya saa 4 ambayo yanapaswa kuhesabiwa baada ya mtuhumiwa huyo kukamatwa." Kuhusu pingamizi la mtuhumiwa kuchukuliwa maelezo kwa vitisho, Jaji Siyani amesema ushahidi wa utetezi haukuthibitisha madai hayo kwa kuwa wakati wanatoa ushahidi wake hawakupinga kitabu cha mahabusu detention register kilichotolewa na Jamhuri kama sehemu ya ushahidi wake mahakamani hapo, ambacho kitabu hicho kilionyesha kuwa mtuhumiwa alihojiwa katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam. Awali, mtuhumiwa alidai alichukuliwa maelezo hayo kwa kushinikizwa katika kituo cha polisi Mbweni mkoani Dar es Salaam, ambapo Jaji Siyani alisema hakuna mahali mtuhumiwa alipinga kuhojiwa kituo cha polisi Dar es Salaam, bali alisema alitoa maelezo kwa mateso. Mapingamizi yamekosa mashiko ya kisheria. Ushahidi haukupinga kitabu cha mahabusu kilichotolewa mahakamani na Jamhuri ambacho kinaonyesha kuingia mtuhumiwa mahabusu na kutolewa kwa ajili ya kuhojiwa, na kwamba maelezo yalitolewa kwa ridhaa yake, na hilo ndilo hitimisho langu. Mwisho wa kunukuu. Baada ya kutoa uamuzi huo, Jaji Siyani ameahirisha kesi hiyo kwa muda ili akirejea aendelee na usikilizwaji wa kesi ya msingi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.